Wavunaji watafurahi pale watakaporudi wakiyaleta mavuno hata Yerusalemu. Furaha wataipata.
Msikizaji mpendwa, ujambo mahali popote huko. Bwana Yesu anakupenda sana, hata upeo akatoa uhai wake kwa ajili yako. Na asante kwa vile umepata nafasi ya kuja kusikiza kipindi hiki cha kukumbushana. Tuendelee kukumbushana kwa vile tunaona dalili za nyakati zinaonyesha kwamba Yesu yuaja. Kwa hivyo asante sana na karibu sana. Wakati huu tumesoma kitabu cha Ufunuo na tunaendelea kusoma kitabu cha Ufunuo. Tunaona yale yako huko. Hatusomi kila kitu, msikizaji mpendwa. Tunaguza, alafu nawe ukipata nafasi uende kwa kuingia kindani utafute yale yako huko, kwa sababu hatuwezi kusoma kila kitu katika Biblia. Biblia ni kubwa. Kwa hivyo wakati huu tutasoma kitabu cha Ufunuo 19 na fungu lake tutasoma ni fungu la 9, tusikie Mungu anataka namna gani. Kwa kabla tuendelee kusoma, tutapata ombi kwanza. Vile ilivyo kawaida yetu, kabla ya kusoma fungu tupate ombi, ndio tupate Roho Mtakatifu atuongoze kwa kusoma neno. Hebu tuombe. Baba mlinzi na ngome yetu, tuache kwako wakati huu. Tunaomba utusamee dhambi na makosa yetu. Na wakati huu tunajiandaa kusoma neno lako Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze, na yale tutakayosoma tupate kuelewa, tupate kufahamu, yapate kutuongoza. Neno lako ni linatuongoza katika yote ambayo tunayatenda, na litatuongoza kuingia mji mtakatifu wa mbinguni. Tunakualika uwe pamoja nasi Yesu, na Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu. Tunaomba yote na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Tunasoma kutoka kwa kitabu cha Ufunuo 19 fungu lake la 9. Inasema hivi: naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Fungu la 10, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mcholi wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudieni Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Mtumishi wa Mungu Yohana anatuambia hapa jambo kubwa ya kwamba kuna harusi ya mwana kondoo. Harusi ya mwana kondoo imeandaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na imeandaliwa kwa wote ambao wamezaliwa katika ulimwengu huu. Sio kuna wakubwa na wadogo, la, wote ambao wanampenda Yesu Kristo wataingia katika harusi yake. Na tunajua ya kwamba harusi vyakula vinatengenezwa. Harusini unakuta kila chakula cha kufurahisha.
Na ikiwa sisi wanadamu tunafanya hivyo, tunatengeneza chakula ambacho cha kufurahisha, nani alikuambia ya kwamba mbinguni hakuna chakula? Iko chakula, iko chakula kizuri sana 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 ambayo kimetengenezwa yaani tangu ulimwengu huu uliwekwa misingi yake, tangu ulimwengu huu ulianzishwa na Mungu mwenyewe, na wanadamu wakaanguka, na alijua siku ingine atawarudisha katika mpango wa wokovu, na chakula kimeandaliwa. Unabii unasema chakula kimeandaliwa sana, chakula kiko mbinguni. Kwa hivyo wapendwa, hebu tukumbuke ya kwamba Mungu wetu ni Baba, ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi watumishi wake na watoto wake hapa duniani. Kanisa la Yesu Kristo ni bibi harusi. Kanisa la Bwana Yesu Kristo hapa duniani ndilo bibi harusi. Na siku moja atakuja kulichukua kanisa nyumbani. Atakuja. Na hivi vita ambavyo vilianzia, yani hii pambano kuu ilianzia mbinguni, siku moja itakuisha. Msikilizaji mpendwa, tuwe na subira na uvumilivu. Siku moja pambano kuu litamalizika na tutakuwa nyumbani na hatutamsujudia mtu mwingine. Hakuna mtu ambaye atamsujudia mtu mwingine. Sasa tunafutwa huku, tunafutwa pale, tumsujudu mnyama, tusujudu sanamu yake, lakini wakati huo tutamsujudu mmoja tu ambaye ni Mungu wetu, Baba wa Yesu Kristo na Baba yetu, na mbingu itakuwa ni yetu. Kwa hiyo msikilizaji mpendwa, usichanganyikiwe. Usichanganyikiwe hata kidogo. Bwana Yesu anakupenda, ananipenda pia. Na ametualika, aliko yule anakuambia, anatualika sisi sote. Sote wanadamu wa planet hii tumealikwa katika harusi ya mwana kondoo. Na vyakula vimetayarishwa kwa wingi, tamu sana. Vyakula tamu sana. Lakini uko tayari kuingia pale? Kwa hivyo hebu fikiria swali hilo. Uko tayari kuingia pale? Una nafasi ya kuingia pale. Ndio sababu Yesu alikufa. Na hakuna kulazimishwa. Hakuna kulazimishwa kuingia katika harusi ya mwana kondoo. Unaingia kwa hiari yako. Ni unachagua, uchaguzi ni wako. Kila kitu kimetayarishwa na kila kitu ni kizuri sana. Lakini kumbuka, harusi ya Yesu itakuwa tofauti. Itakuwa tofauti kabisa. Kwa sababu wataingia tu wale ambao wanampenda Yesu Kristo, wale ambao wamemchagua kuwa Bwana na Mwokozi wao, ndio wataingia katika harusi ile. Na unaona ya kwamba wanadamu walipewa nafasi, wamepewa nafasi. Uko na sababu zote za kuingia katika mji wa Mungu. Hauna sababu ya kukufanya usiingie. Shetani ni mwongo, ni mwongo kabisa. Lakini Bwana Yesu amemshinda, na Bwana Yesu amekupatia nafasi ya kuingia katika mji mtakatifu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba fungu la 11 inasema, kisha Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki hakuhukumu na kufanya vita. Yeye huyu aliyekuwa amepanda farasi mweupe, yeye hana vita, hakufanya vita na hakuhukumu. Yeye hakufanya, hana vita, hana pambano kuu. Yeye ni mnyenyekevu, ni mpole na ni wa kweli. Kwa hivyo bila shaka huyu ni Bwana Yesu Kristo. Huyu ni Bwana Yesu Kristo amepanda farasi mweupe. Na bila shaka ukiingilia haya mambo utaona yanaendeshana sawa sawa na makanisa. Utaona farasi mweupe aliyepanda huyo mwenye ana nguo nyeupe, na unaona hii ni kanisa la kwanza ambalo linaitwa Efeso, kutoka mikononi mwa Yesu Kristo na mitume. Na tukiendelea utaona tena farasi nyingine. Unaona farasi nyingine ni nyekundu, nayo anayepanda na ana nguo nyekundu. Na utaona hii huyu ambaye mwekundu huyu utaona naye ni serikali. Hizi ni serikali. Kuna serikali ya Mungu, kuna serikali za dunia. Hii ni wakati ule watu wa Mungu walikuwa wanauawa na serikali ya Papasi ama ya Rumi ya Kikristo. Kwa sababu huyu farasi mwekundu ni damu. Ni damu, na aliyepanda juu yake ni wa kumwaga damu. Na utaona farasi mwingine mweusi. Hizi ni zama za giza, nyakati zama za giza, na kuna makanisa ambayo yanaendeshana na zama hizo za giza. Unaona huyu farasi mwingine mweusi naye ni corruption, yaani ni hali ya kutoamini na zama za giza na kuwanyanyasa watu na kuwaua. Na hayo mambo yalianza mwaka 538. Na ndio zama za giza zilianza hizi za miaka 1260. Na sasa hivi ni vipindi ambavyo vinaendelea wakati wa nyakati zama za giza, na hapa kuna makanisa yanaendelea. Kuna Efeso tumeona, kuna ingine tutaona Pergamo, tutaona Sardis, tutaona Thyatira katika nyakati hizi za zama za giza. Na zama za giza zitaendelea, zitamalizikia wakati wa mwaka 1798. Zama za giza zinamalizikia pale. Tena Wakristo wanapata nafasi ya kusoma Biblia na kuichunguza na kujitayarisha kwa kurudi kwake Yesu Kristo. Ndio inaendelea, wakati huo ndio unaendelea mpaka sasa. Wakati huo ndio umeendelea mpaka sasa. Hata kama kanisa la Kikatoliki lilipata jeraha, ile pembe moja ilipata jeraha. Pembe ni utawala, ni kama mnyama, ni mnyama, kwa sababu pembe inatoka kwa mnyama. Jeraha ni ya kwamba wakati huo wa mwaka 1798 Pope Pius wa sita alichukuliwa mateka France na General Patia akiwa chini ya Napoleon. Na Napoleon alikuwa anataka amalize hiyo kanisa ya Kikatoliki kabisa, lakini haikuwezekana. Tena ilianza tena upya. Na Wakristo kwanza walipata nafasi, wakahubiri, wakasoma Biblia wakiwa huru, wakahubiri, hata wengine wakajitayarisha Yesu angekuja mwaka 1844, ambayo haikuwezekana. Kulikuwa na kutoelewa ya kwamba Yesu angekuja kuhukumu dunia, dunia ambayo haina amri zake.
Kwa sababu Sabato ilikuwa imepotea, walikuwa wameiacha kabisa, kwa sababu walikuwa wamezoea kupumzika siku ya Sunday ambayo ililetwa na yule mfalme alikuwa anaitwa Constantino, ndiye alipitisha Sunday law ya kwanza. Kwa hiyo msikilizaji mpendwa, mambo ni mengi katika Biblia hii ambayo unahitaji kujua. Hata kama hutajua kila jambo, lakini uwe na ufahamu, ujue ya kwamba usije ukatokewa ghafla. Yesu asije kwako ghafla. Hiyo itakuwa ni mbaya, itakuwa ni aibu, kwa sababu tumepewa mambo yote hapa. Mungu akubariki na azidi kukubariki mpenzi, mpaka wakati mwingine tena tutaendelea. Hatujamaliza mambo ya ufunuo, tutaendelea kidogo. Mungu akubariki. Kwa heri.
Furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Na siku ile tutaimba